Rais wa heshima na mmiliki wa klabu ya Simba Mohamed Dewji hapa anatanabaisha na anaelezea juu ya mikakati na michakato ya klabu hiyo kuelekea katika mashindano haya makubwa ama michuano ya mikubwa ya CAF Champions League na mipango ikoje kwa upande wa klabu ya Simba. Hapa Mohamed Dewji anaelezea juu ya namna ambavyo wao kama viongozi wanajipanga, lakini pia kuhakikisha wachezaji nao wanajipanga vizuri ili kuweza kwenda kufanya vizuri, na lengo ama dhumuni kubwa la Simba katika michuano hiyo ya kimataifa ni kuweza kuhakikisha wanafika hatua ya fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Hiyo ni target yao, na ya kwamba licha ya kuwa wanapoteza ama wanafanya vibaya katika michuano hii ya ligi kuu soka Tanzania bara, Simba haijawekwa timu ya kawaida kabisa linapofika swala la michuano ya kimataifa, hususan ya michuano ya CAF Champions League. Naam, hayo ni baadhi ya maneno ambayo ameyazungumza tajiri na mzungumzia Mohamed Dewji akiwa pale maeneo ya Msimbazi kwenye zile headquarters katika makao makuu ama zile ofisi za makao makuu ya Simba Sports Club. Na katika moja na mbili ambayo ameyazungumzia hivi leo ni pia juu ya namna ambavyo wanaandaa timu kuelekea msimu ujao. Yeye kama tajiri amesema Simba imetenga kiasi kikubwa ama bajeti kubwa sana ya fedha ili kuweza kuwanyaka wachezaji muhimu ambao watakwenda kuitumikia Simba katika mafanikio ama katika level kubwa za kimpira hapa Afrika, na ni kiasi cha fedha ambacho alishindwa kukitangaza rai moja kwa moja, lakini inaonyesha kabisa ni a huge, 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 huge amount of money, ni kiasi kikubwa cha fedha. Naam, kimsingi ni taarifa nzuri, ni taarifa ya kufurahisha, ni taarifa ya kuwatia moyo mashabiki wa Simba ambao mara nyingi wamekuwa wakipigania muda wao kwa ajili ya kuisupport timu wakati wowote na saa yoyote. Ni taarifa wakisikia kwamba kuna wachezaji wazuri wanatua ndani ya Msimbazi, basi of course inarudisha tena ile hamasa ya kuendelea kuisupport timu licha ya kwamba wamekuwa na tabia ya Simba imekuwa na of course mwendelezo ambao sio mzuri, ambao unawa disappoint, unawa discourage mashabiki kwa namna moja ama nyingine. Wengi nafahamu vyema kwamba Tanzania na mashabiki zaidi ya milioni 35, na kimsingi katika mashabiki hao wote milioni 35, hapana shaka wamekuwa wakifanya kazi nzuri ya kuisupport Simba kwa namna nyingi tofauti tofauti, wengine wakienda uwanjani, wengine wakinunua jezi, wengine wakiwapigia makofi na kuwashangilia pale ambapo wana nafasi ya kufanya hivyo huwa wanafanya, lakini uhalisia ni kwamba ni timu kubwa yenye mashabiki wengi na wanahitaji furaha kwa namna moja ama nyingine, lakini situation ama hali halisi iliyopo hivi sasa maeneo yale ya Msimbazi si nzuri hata kidogo, si nzuri na haipaswi pia pengine kufumbiwa macho ama kukaliwa kimya. Ni tatizo ambalo linatakiwa litatuliwe kwa haraka sana. Simba ni timu ambayo ina mapungufu mengi sana kiuchezaji, ni timu ambayo ina mapungufu mengi sana kimbinu, na hiko ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimekuwa kikileta shida ama taharuki maeneo yale ya Msimbazi. Na huyu ni Mohamed Dewji kama ambavyo nimekujuza hapo awali, rais wa heshima, lakini pia.